Huwezi kuishi milele, ila unaweza kufanya jambo litakalokumbukwa milele. Hujambo mtazamaji wetu wa runinga ya Fix, karibu kwenye habari zetu za Mwanga Mashinani, ukiletwa nami Fatma Yusuf. Mwakilishi wadi wa Kipevu Leila Nyache ameendeleza mdahalo kwa mara ya pili katika shule ya msingi ya Umoja ulioshirikisha shule mbalimbali katika eneo bunge hilo kwa minajili ya kuimarisha sekta ya elimu na kudumisha utengamano kwa wanafunzi. Mwanahabari wetu Kelvin Mwendwa na taarifa zaidi.
Kama njia mojawapo ya kuinua elimu na viwango vya uelewa wa wanafunzi katika wadi ya Kipevu Changamwe, kaunti ya Mombasa, mwakilishi wadi hiyo Leila Nyache ameweka mdahalo kwa wanafunzi.
So ninaona watoto wanaendelea vizuri na tulianza mwaka jana tarehe 22 mwezi wa 7 2023 ndo tulianza hii debate.
Leila anasema kuwa mdahalo huo ni wa pili tangu kuchaguliwa na umeanza kuzaa matunda kwa shule za eneo wadi lake. Anasema mdahalo huo umezijumuisha takriban shule 9 za wadi hiyo zikiwemo zile za umma na za kibinafsi. Leila pia ameongoza zoezi la kupanda miti shuleni humo kuweka mazingira ya shule kuwa bora.
Kwa hizo shule zote 9 za hapa Kipevu Ward. Nimenunua uniform kwa watoto mayatima wa shule zote za public na za private. Kwa hivyo ninawapongeza pia walimu wote ambao wamejitolea kufanya hii debate na watoto wetu.
Kwa upande wake mwakilishi wadi ya Chaani Franklin Makanga Benga amepongeza juhudi hizo za mwakilishi mwenza akisema ni moja ya mbinu chanya za kukuza elimu. Aidha, Makanga amehoji kwamba katika wadi yake husaidia watoto wasiojiweza ili wapate kuendelea na masomo yao.
Pili, katika wodi yangu kuna masuala ya kwamba watoto wengi kwa sababu wanatoka katika slums, wengi hawajakuwa wakienda shule, and that's why in my ward I have the program ya Hosana Tuchani Tusome initiative.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka wadi ya Kipevu, eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa. Jina langu ni Kelvin Mwendwa. Kama njia mojawapo ya kuinua elimu na viwango vya uelewa wa wanafunzi katika wadi ya Kipevu Changamwe, kaunti ya Mombasa, mwakilishi wadi hiyo Leila Nyache ameweka mdahalo kwa wanafunzi.
So ninaona watoto wanaendelea vizuri na tulianza mwaka jana tarehe 22 mwezi wa 7 2023 ndo tulianza hii debate.
Leila anasema kuwa mdahalo huo ni wa pili tangu kuchaguliwa na umeanza kuzaa matunda kwa shule za eneo wadi lake. Anasema mdahalo huo umezijumuisha takriban shule 9 za wadi hiyo zikiwemo zile za umma na za kibinafsi. Leila pia ameongoza zoezi la kupanda miti shuleni humo kuweka mazingira ya shule kuwa bora.
Kwa hizo shule zote 9 za hapa Kipevu Ward. Nimenunua uniform kwa watoto mayatima wa shule zote za public na za private. Kwa hivyo ninawapongeza pia walimu wote.
Elimu yoyote iwe ya darasani au si ya darasani ina shabaha yake. Shabaha yenyewe ni kurithisha kutoka kwa kizazi hadi kwa kizazi. Huo ndo mwisho wa habari zetu kwa sasa. Kwa habari zaidi usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook The Fix TV, Instagram Fix Media TV, YouTube Fix_TV, na kwa habari zozote tupigie katika nambari 0719661991. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Fatma Yusuf.
FIX TV, we can fix it.